Yes, hi guys, mambo vipi? Weekend yako ilikuwa jami ya kwangu ilikuwa fresh kabisa. Mambo ni mengi yamehappen weekend. Naamini uko fresh na ninaamini pia wiki yako imeanza poa kabisa. Lakini weekend hii hapa kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vina happen. Chino Man alikuwa na show yake pande za Kidimbwi, lakini pia kulikuwa kuna zile tuzo za 66 za Grammy zilikuwa zinatolewa pande za Los Angeles, Marekani, na mastaa kibao alihudhuria, lakini pia Kiafrika Afrika. Je, unajua ni nani ambaye amechukua tuzo? Hayo yote utayapata leo hapa kwenye E Updates kupitia PMTV. Mimi naitwa Suzy K Suri Babe, na moja kati ya tukio ambalo limetokea kwenye zile tuzo za Grammy ambazo zilifanyika siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili ni kwamba Jay-Z aliwachana Grammy. Kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka 2017 baada ya kutoa albamu yake ya 444, na kwa bahati mbaya kwenye albamu ile hakuweza kushinda kipengele hata kimoja, na alikuwa nominated lakini hakuweza kushinda, na kila mtu alikuwa anafikiria kwamba kupitia albamu yake na ukubwa ambayo yuko nao kwenye industry ya muziki duniani, basi lazima angeondoka na tuzo, lakini so far it was really bad for him kwa sababu the end of the day hakuweza kuondoka na tuzo yoyote. Sasa basi siku ya jana Jay-Z amewachana Grammy kwa kuwahi kumpa Beyonce ambaye ni mke wake tuzo kubwa ya Album of the Year, album bora ya mwaka, licha ya kuwa msanii ambaye anaongoza kuwa na tuzo nyingi za Grammy. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Beyonce ana tuzo nyingi za Grammy kushinda mtu yoyote, lakini hajawahi kushinda kipengele cha album bora ya mwaka. Hata nyie wenyewe mkiangalia hii haiko sawa kabisa. Fikirieni kuhusu hilo. Huyo hapo ni Jay-Z aliwachana Grammy. Angalia hiyo video hapo utaelewa, sijui unaelewa. Na kiukweli ukiangalia album of the year Beyonce hajawahi kushinda hata siku moja. Je, wewe unahisi kwenye hizo tuzo kubwa kama Grammy wao hawajaliona hilo au ni kwamba wameamua tu kuminyia? Na je, baada ya Jay-Z kuachana Grammy kwamba Beyonce alikuwa anahitaji kupata tuzo ya album of the year, unahisi baadaye Beyonce akija akitoa album itafikia huko au bado ataendelea kushinda zile solo kwenye nyimbo zake za ngoma tu za kawaida, umeelewa? Labda song of the year, video of the year, umeelewa? So let's see, let's wait and see. Lakini kumbuka wewe mwenyewe pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia Instagram @pmtvtz au unaweza ukanicheki pia kwenye page yangu @Suzy_. Mimi naitwa Suzy K Sorry babe, bye. No, kuna mambo mengi yamehappen kwenye tuzo za Grammy.